Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu sana kwenye kipindi kingine tena maridhawa cha tafsiri za ndoto na mimi Maalim Jaafar Mtavassy. Leo hii nitakujulisha juu ya tafsiri ya ndoto ambazo watu huona mayai ndani yake. Nitazungumza kwa uchache sana, kuwa mwenye kuzingatia ili na wewe upate msingi siku nyingine ukiota, sio mpaka uulize au utafute tafsiri kwa mtu mwingine. Maana sisi tunapotoa tafsiri huwa tunakuwekea msingi na wewe kufahamu nini tumekifanya katika tafsiri ya ndoto yako, japokuwa huwa hatuichambui ndoto zaidi kwa sababu ya kuchunga wakati. Inshallah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Taala na kumtakia ziada rehema mtume wa umma, pia ali na hali zake, pia amani ya Mwenyezi Mungu pamoja iendelee kutawala, amani ya Mwenyezi Mungu iendelee kutawala kwa viumbe vyake sote. Ndugu zangu, mtu ambaye ameona mayai katika usingizi wake mara nyingi huona kheri na baraka. Ikitokea mtu ameona mayai tena ikawa mayai hayo ni mabichi, alafu ikawa amekula mayai hayo, hapo itajulisha shari, mabalaa, mali ya haramu, kupata mkosi au kufanya dhambi mtu huyo, itakuwa inajulisha hivyo. Lakini kama ataona anakula yai, yai lenyewe likawa ni yai bichi, ni tafsiri hiyo haiachani na yeye. Na akawa anakula yai likawa yai lililokaangwa, lililochemshwa, yai limechemshwa au limekaangwa, hii itajulisha kupata kheri na baraka au kupata riziki katika masiku ya mbele au siku hiyo tu asubuhi akiamka. Na mtu kuona anakula yai na ganda lake, le yai zima zima akalishika na ganda lake akalipeleka, hii ina maana kuwa anamsema vibaya maiti, anamsema vibaya maiti. Na akiona kwamba mtu anakula yai na ganda lake kisha akatema, inaweza ikajulisha mtu huyu kufanya toba, itajulisha mtu huyu kufanya toba. Kama akiwa anakula na ganda lake, nimesema itajulisha kuwa anamsema vibaya maiti au anafanya dhambi. Na akiona mtu kwamba amezaa yai, mwanamume akimwona mke wake amezaa yai, jua afahamu kabisa kwamba mke wake atazaa mtoto muovu, mtoto fasiki, mtoto ambaye hana maadili. Na pia kuweka yai chini ya kuku, mtu ameona anaweka yai chini ya kuku, anaweka mayai chini ya kuku, afahamu ya kwamba hii ni ishara ya kwamba atapata mtoto mwema, atapata mtoto mwema. Na baadhi ya wanazuoni walisema kwamba atapata mtoto wa kiume. Kula yai na ganda lake huku kunaweza kukajulisha pia kuwa ataoa mke mwenye mali, ataoa mke mwenye mali. Inaweza pia ikajulisha kuwa mtu huyu ataoa mke mwenye mali. Na mtu akilitoa yai mdomoni, yai mdomoni pamoja na ganda lake, hii itajulisha kuoa mwanamke dhalim. Anatoa yai mdomoni pamoja na ganda lake, hali ya kuwa hajalipasua, yani linatoka zima zima, basi ni ishara ya kuoa mwanamke muovu dhalim, au kupata binti wa kazi mwenye tabia hizo, mfitinishaji, mwenye kutenda matendo mabaya. Na pia inaweza ikajulisha tabia mbaya ya mke wake au mfanyakazi wake wa ndani. Mayai machache hujulisha kupata kheri, na mayai mengi hujulisha kupata mayai mengi hujulisha kupata shari, na mayai machache hujulisha kupata kheri. Katika ndoto huwa na maana hiyo. Pia maana hatari mtu kuona katika ndoto, hatari mtu kuona ni mtu kuona kwenye ndoto yake akiwa ameweka yai chini ya kitanda. Hii ndoto ni ya shari, inajulisha mtu huyu kuelekea tukio la haki. Nina maana mtu huyu anaelekea kwenye umauti, mtu huyu anaelekea kwenye umauti. Sasa twende kwa mtu mjamzito, endapo ataona yai, nini itakuwa maana yake katika ndoto yake? Bila shaka mtu huyu atakuwa ameona kuwa mtoto wake atakayemzaa atakuwa ni muovu endapo tu mwanamke huyu mjamzito akila yai bichi katika usingizi wake, itajulisha kuwa tabia zake zitakuwa mbaya au kumuudhi kwake mume wake. Na pia akiona kuku wa kike anataga mayai ikawa ni ndani ya nyumba yake, bila shaka itajulisha mtoto wa kiume endapo ndoto hii ataiona mwanaume. Endapo tu ndoto hii atakayeiona atakuwa ni mwanaume. Ifahamike ya kwamba watu huona mambo mengi sana usingizini, huona mambo mengi sana usingizini. Vile vile mwanamke mjamzito akiona yai usingizini inaweza ikajulisha juu ya kupata neema mbalimbali insha Allahu taala, lakini iwe katika wajihi zile tulizotaja mwanzo kabisa wa klipu yetu hii. Yai lililochemshwa ni riziki na baraka. Trei la mayai hujulisha kuwa utaruzukiwa watoto wengi. Ukiona una trei la mayai, basi fahamu ya kwamba utaruzukiwa watoto wengi. Na pia fahamu, mayai ukiyaona madogo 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 kwenye trei, basi fahamu ya kwamba wewe utaruzukiwa watoto wa kike. Na ukiona mayai haya ni makubwa, fahamu kwamba wewe utaruzukiwa watoto wa kiume. Na ukiona pia mayai kwenye trei na ikawa mayai haya ni mchanganyiko baina ya makubwa na madogo, fahamu kabisa ya kwamba ndoto yako inakuashiria kwamba wewe utazaa watoto wa kike na wa kiume. Mungu akujalie. Ila wanandoa sasa wakiona ndoto hii ya mayai alafu ikawa kuku wake ndiyo kataga, ni ishara ya kwamba mwanaume huyu ambaye yupo katika ndoa anaona hii ndoto, mke wake ni ishara ya kupata mtoto wa kiume. Mwenyezi Mungu amefananisha wanawake sawasawa na kukukoo, amesema kaannahunna baidhun maknun. Naam, akiona hivyo ni ishara ya mtoto wa kiume. Wanawake wanatajwa katika ndoto kana kwamba wao ni kukukoo baadhi ya ahyan, nyakati nyingine. Hii ukizingatia Qur'ani, kasome, kuna aya inasema kaannahunna baidhun maknun, na yai linakuwa mtoto, kokokoo atakuwa nani sasa? Inshallah, najua tuna enjoy pamoja katika ulimwengu wa ndoto. Mume kuvunja yai ni dalili ya kuharibu mimba ya mke wake. Endapo mume itathibiti kwamba amevunja yai katika ndoto hii, inaweza ikajulisha mume huyu kufanya tukio baya, kuharibu mimba ya mke wake. Pia kukusanya mayai, hii ni kwa watu wote. Sasa kukusanya mayai kutakuwa na maana ya mtu yeye kupata kheri, ndoa, riziki na baraka, kukusanya mayai. Lakini kununua mayai ni ishara tofauti. Hii hujulisha mtu kufaulu au kuposwa, kuposa na kadhalika. Kuweka yai chini ya kitanda ni balaa kubwa sana. Ufukara na matatizo muda wote yanakuja, ama kifo. Ndoto hizi ni ndoto ambazo tunatakiwa kuzitazama kwa macho mawili. Ni mimi Maalim Jaafar MTAVASSY, tukiwa tunahabarishana kuhusu ndoto. Ikiwa ndio mara ya kwanza unatazama chaneli yetu ya MTAVASSY TV Online, usisahau kugusa neno subscribe kisha kugusa alama ya kengele. Usisahau kushare ndugu na jamaa na marafiki, share nao video hii ili na wao wajue yanayojiri MTAVASSY TV Online. Pia jaribu kuwaeleza watu wengine waone kheri zinazopatikana hapa. Kuna wafasiri wengi wa ndoto wanafasiri ndoto kwa maslahi binafsi, huwa hawawaelezi watu yale ambayo yanajiri kutoka kwao. Wao kila wanachoambiwa wanasema tu jini mahaba, jini mahaba, hawana lingine ambalo wanawajulisha watu. Mambo haya yanatusikitisha sana sisi ambao Mwenyezi Mungu ameturuzuku ilmu hii, tunaona imekuwa shida sasa. Ndiyo maana MTAVASSY TV Online tumejitolea kukujulisha hilo. Kama una enjoy pamoja nasi, gusa alama ya like hapo, utusapoti juu ya kile ambacho tunakifanya pamoja. Barakallahu li walak. Karibu kwenye